Karibu tuzungumze yale ya kimichezo kutokea hapa zilipo ofisi za Simba Masaki Oysterbay. Mimi naitwa Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo. Niko hapa na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Muda mrefu kweli kweli hatujazungumza naye, muda mrefu kweli kweli hatukupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini leo yuko hapa, ana mengi ya kutueleza yale ambayo nimepanga mimi kumuuliza. Kwanza nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia walinzi ambao ni wa uhakika na usalama zaidi ni K4S Security, wanalinda nyumba, mali zako, makampuni. Ukitaka kusafirisha pesa na kitu chochote kile ambacho unahisi kinahitaji usalama, wewe wasiliana na K4S Security. Nizungumze na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Msizani amepotea bana. Semaji yupo. Semaji, habari?
Kupotea amepotea Mbosso. Sio mimi.
Semaji la Kafu Super League yupo bado.
Nipo. Mbosso ndo mtu wa kupotea.
Lakini semaji alipotea.
Niko hapa.
Anajificha tu kwa muda, anatunga sheria, anarudi.
Sijajificha.
Upo, maana wasema watu hawakuoni.
Yes, nilikuwa zangu mapumziko mafupi kidogo Marekani, ndo nimerejea.
Kumbe semaji ulienda Marekani.
Taifa
Sijaona hata picha. Mimi nikajua tu Chamwino.
Sasa mimi sio mshamba pori. Na zangu Marekani, nimepumzika kidogo Washington, nimerejea.
Hii sasa exclusive, kulikuwa kuna jambo huko Marekani
Kupumzika tu kula nchi.
baada ya msimu.
Baada ya msimu, kana zangu Marekani. Yes, Simba kaniruhusu nikaenda nikatulia zangu Marekani kidogo, nimeenjoy enjoy wiki mbili tatu pale.
Sawa. Tupe kaifa kuhusiana na kikosi cha Simba.
Bana Simba gwede gwede, maisha yanaendelea, mazoezi yanaendelea. Hivi sasa tupo kwenye mazoezi kabambe, mazoezi bab kubwa, tukijiandaa na mechi zetu mbili za mwisho dhidi ya Polisi na Coastal Union.
Na kwa taarifa ambazo pengine watu wengi wanatamani kuzifahamu, hali ya kikosi. Je, kikosi kinaendelea na mazoezi ama wamepewa mapumziko kutokana na mapumziko ya bodi ya ligi ambayo yametolewa hapa kati?
Hatuna cha kutufanya tupumzike msimu huu. Yes, kwa sababu hatujatimiza malengo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutufanya unapumzika umepata kitu gani? Kwa hiyo tunaendelea na program yetu ya mazoezi, tunaendelea na program zetu ambazo tulijiwekea kwa ajili ya kumalizia mechi zetu mbili za mwisho. Lakini vile vile kupitia programu hizi za mazoezi ni kama tayari tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mwalimu Robertinho hivi sasa anafanya kazi yake kwa utulivu wa hali ya juu, akiangalia ni kwa namna gani, wapi aboreshe, nani amuongeze, nani amtoe, nani ambadilishe kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo pre-season ya mnyama imeshaanza.
Taarifa pia za kocha Juma Ramadhani Mgunda zikoje? Kuna maneno tofauti ambayo tunayasikia nje, za ndani kabisa zinasema
Mwalimu kocha Ramadhani Mgunda yupo Simba Sports Club. Alisafiri kuelekea Tanga kipindi kile ambapo ligi imesimama, kwa hiyo akawa ameenda zake Tanga, lakini amesharejea, yupo kazini hivi sasa.
na hamna mpango wote kama timu kuachana naye.
Huwezi kuachana na mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola. Inaweza ikatokea uongozi utaamua zaidi, utasema zaidi, lakini kwa sasa Pep ni kocha wa Simba Sports Club akimsaidia Robertinho.
Sawa, tuambie pia baadhi ya wachezaji ambao kwa kipindi fulani walikuwa wamekosekana kutokana na majeraha ambayo walikuwa wakiwasumbua, hali zao zikoje hivi sasa?
Aishi Salum Manula jana Jumapili ameondoka kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu na ameshawasili Johannesburg, Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Ndani ya wiki hii atafanyiwa upasuaji wa nyama za paja, na baada hapo madaktari wanaomtibu watatoa taarifa rasmi ni kwa muda gani Aish Manula, kipa wa nchi, kipa wa taifa, atakuwa nje kwa muda gani.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Rivera, zimekuja ofa nyingi sana kutoka Morocco, Tunisia, ni kweli?
Ya, sio tu Morocco na Tunisia, zimekuja ofa kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Ulaya Mashariki, Ulaya Scandinavia zimekuja ofa nyingi sana. Serbia, sijui Norway, huku wapi Hungary, zimekuja ofa nyingi sana. Huku Afrika Magharibi ndio usiseme, ofa nyingi mno kweli kweli. Lakini hata kwao Brazil timu nyingi zimeonyesha nia ya kumhitaji, wengine wakihitaji akawe mkurugenzi wa ufundi na vitu kama hivyo. Ofa hii imekuja kutokana na ubora aliyouonesha ndani ya Simba Sports Club. Najua mpira ni mchezo wa wazi, na mtu ukiperform better lazima upate offer deal, upate better offer kwenye mpira. Kwa hiyo zimekuja ofa nyingi zikimhitaji Robertinho, lakini Robertinho mwenyewe amechagua kubaki Simba Sports Club. Kwanza analipwa vizuri, aende akatafute nini huko wakati kila kitu anapata hapa, na lazima uchague katika maisha, unataka ng'ombe, unataka maziwa. Kwa hiyo mwalimu Robertinho amechagua kupata maziwa, yuko zake hapa anakula maziwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini sababu nyingine iliyomfanya abaki Tanzania, abaki Simba Sports Club ni maisha mazuri ambayo anayapata hapa Tanzania, maisha ya mapenzi, yani ile love ya mashabiki, love ya wachezaji aliokuwa nao, ushirikiano anaopata kutoka kwa viongozi, kwa maana management, board ya wakurugenzi hadi mwekezaji, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Kwa hiyo yuko sehemu salama, na katika maisha ukipata sehemu comfortable, basi we jitahidi ufie hapo hapo. Lakini la mwisho zaidi ni kwamba yeye mwenyewe Robertinho bado hajatimiza malengo yake. Robertinho anataka kuchukua ndoo ya Afrika akiwa na Simba Sports Club. Mwaka huu ameishia nusu robo finali, haijamfurahisha sana kama mwalimu wa boli. Anataka kutimiza malengo yake hayo ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana amechagua kubaki Simba, na sisi tunamwambia baki Simba, tufanye kazi.
Sawa, zikiwa zimebakia mechi mbili kumalizika kabisa kwa msimu wa 2022 2023, Robertinho anazungumza nini? Wapi ambako anataka sana kufanya marekebisho?
Robertinho anasema it's my objectives. Simba is big team. Anasema Robertinho ya kwamba anahitaji kufanya maboresho ndani ya kikosi na anataka kikosi kiwe na uwiano, na anatoa mfano kila siku, akitoka Mohamed Hussein Tshabalala aingie mwingine mwenye kiwango sawa na Tshabalala, akitoka Kibu Deng aingie mchezaji mwingine mwenye kiwango sawa na Kibu Deng. Ndicho kitu ambacho amekuwa akikizungumza sana, akikipigia kelele, yani awe na timu yenye uwiano sawa. Ikiingia huyu inampiga mtu goli 5, akitoka hawa akiingia hawa anaongeza 5 nyingine 10, tunaelekea kushangilia ushindi. Kwa hiyo ndio malengo ya Robertinho, na sisi tumemwahidi ya kwamba tutafanyia kazi mapendekezo yako yote unayoyahitaji ili twende ukatufanyie kazi yetu.
Pengine tutarajie wachezaji wa aina gani kusajiliwa ndani ya Simba?
World class player ambao tunakwenda kusajili safari hii ni wachezaji wa viwango vya juu sana. Kwanza katika wale ambao tunawasajili wote wameshiriki michuano ya CAF Champions League msimu huu na wachache wameshiriki CAF Confederation Cup msimu huu, tena hatua kubwa kubwa kuanzia group stage kwenda mbele huko. Ni wachezaji ambao tayari wana experience kubwa na wana exposure kubwa na ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana, wanashuka Simba Sports Club msimu huu. Uzuri ni kwamba tunalo fungu kubwa la fedha za usajili. Mohamed Dewji ametenga pale. Kwa kuna mzigo wa kutosha wa usajili, na hii inatupa nafasi ya kumtaka mchezaji yoyote ambaye tunamkusudia kumshusha Simba Sports Club
Kutoka sehemu yoyote.
kutoka sehemu yoyote. Yani tukisema yule tunamhitaji, tuna uwezo kwenda kumng'oa. Fedha tuliyokuwa nayo ya usajili safari hii ni kufuru.
Semaje? Maana kama unataka ufanye watu waanze kutetemeka.
Wasitetemeke, kama kuna mchezaji mzuri Tanzania hii na tumemhitaji, tunakwenda kumng'oa. Yes.
Na soon as possible, Waingereza wanasema hivyo.
Soon as possible, na simu yetu ni moja tu. Nachukua simu namna hii, ndoto ya geni hiyo sasa. Pa, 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 pa. Hello Fisto, njoo Simba Sports Club.
Semaje? Hadi kwa Fisto.
Kwani Fisto ni nani?
Hebu malizie hilo jina. Hiyo Fisto hiyo malizie.
Huyo ni Fisto Zamboko anaitwa.
Fisto za Moko. Anatoka klabu gani? Klabu gani?
Klabu kubwa duniani.
Kwa hiyo si mmoja tu mtu anakuja Simba Sports Club.
Natamani kufahamu tayari majina yako mezani au bado mnaendelea kuchunguza?
Yes. Na hapa ndiko ambapo tunajitofautisha na watu wengine. Kiujumla ni kwamba tumeshamaliza kufanya pinpoint ya watu ambao tunawahitaji. Yaani wote ambao tunawahitaji tayari tumeshawajua na tunayo orodha yetu hapa. Ningekufunulia sema wewe siri huna. Umeona bana? Kwa hiyo tayari orodha yetu tunao wachezaji wote ambao tunaita. Yaani mchezaji atakayeibuka sasa hivi awe anajua sana ndio tunaweza tukadivert kumfuata. Lakini tayari mipango yetu yote iko mezani, tunafanyia kazi.
Kutoka ligi kuu ya NBC tutashuhudia pia mkichomoa.
Kutoka ligi kuu ya NBC tutachukua wale best performer katika vilabu vyao, wachezaji wazuri, wenye namba nzuri, wenye takwimu nzuri na wenye nidhamu nzuri kweli kweli. Lakini vile vile katika nchi mbalimbali huko tunashusha watu vya kutisha mno.
Sawa. Bana, huyo ni meneja kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally kutokea Simba, anasema kwamba wanakuja na balaa kwenye usajili ambao wanaofanya kwenye dirisha kubwa ambalo linafuatia. Nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tena ni habari nzuri ni kwamba wanauza pale kwa bei punguzo. Lakini pia Bob Park Latest Movies and Series wanapatikana Dar es Salaam, Sinza pamoja na Kinondoni. Nenda ukawe wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha